Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Jacob Ephraim Mtweve. Kwanza nipende tu kuwashukuru mashehe wetu kwa kutuletea habari ihusuyo Mwenyezi Mungu. Lakini pili niseme tu ni ukweli, siku yangu ya leo, siku yangu ya kesho inategemea namna nilivyoishi leo. Manake ili nifike kwenye ahadi ya Mwenyezi Mungu ni vile nitakavyokuwa nimeishi duniani. Huu ni ukweli usiopingika. Lakini mimi nitakuwa na swali, pengine litakuwa nje, sijui kwa haya maelekezo, lakini nitakuwa na swali. Bila shaka kwa majina yangu nilivyojitambulisha mimi ni Mkristo. Lakini hilo swali litakuwa linahusu sana upande wa ndugu zetu Waislamu. Ningetamani kufahamu. Nimesikia maneno mitaani na katika jamii ninamoishi, kwa sababu tunaishi mchanganyiko. Kwa kuna maswali machache machache huwa yananitatiza. Sasa miongoni mwa wanaonitatiza ni hili moja ambalo ninaweza kuuliza ingawa ninayo mengi. Swali langu ni hili: katika imani ya Kiislamu kuna maelekezo ya Mwenyezi Mungu aliyowaelekeza ndugu zetu Waislamu. Miongoni mwa jambo linalonitatiza ni vile kuna mtoto anayezaliwa nje ya ndoa ambayo huwa ninasikia akitamkwa kwamba yeye ni mtoto wa haramu ambaye amezaliwa nje ya ndoa. Na wakati mwingine kwa sheria ya dini ya Kiislamu huenda akawa hana urithi katika watoto walio halali wa ndoa. Swali langu, huyu mtoto anayekuwa ni haramu ambaye ni nje ya ndoa, je, ni haramu mbele za Mwenyezi Mungu ama ni haramu kwa wanadamu? Na kama ikiwa yeye ni haramu mbele ya Mwenyezi Mungu na wanadamu, yeye anakosa gani? Maana yeye wala hakutegemea kuja kuzaliwa katika uharamu huu alioambiwa, ila amejikuta amezaliwa kuwa yeye ni haramu. Kama nimekosea mtanisaidie kunisaisha. Asanteni.
Mimi naomba nikuulize swali mzee wangu, mzee Jacob.
Naam.
Kwanza nimefurahi kushirikiana na wewe na kuja kutusikiliza pia kutoa swali lako. Mungu akubariki kwa hilo.
Amin.
Swali mimi nakuuliza, je, wewe wasemaje kunao tofauti baina ya ndoa na uzinifu?
Ya, tofauti ipo.
Ipo.
Ya.
Haya, swali ya pili, je, waunga mkono uzinifu ufanyike ama uungi mkono?
Hapana, siwezi kuunga mkono.
Sawa, mimi najua utajibu hivyo. Swali ya tatu nakuuliza, mtoto aliyepatikana kwa uzinifu na mtoto aliyepatikana kwa ndoa, ikiwa wote watanasibishwa hawa ni watoto wa yule baba, yule bwana aliyefanya lile tendo, iko wapi tofauti ya uzinifu na ndoa?
Na hiyo ndio nimenipa kuuliza haya maswali kwa sababu mimi naona wote ni watoto wa mtu huyu mmoja.
Moja, eh. Lakini wewe umesema kwamba kuna tofauti ya ndoa na zina, si ndio?
Naam.
Sasa ikiwa wakubali kuna tofauti ya ndoa na zina, itakuwa iko wapi tofauti ikiwa yule atakayezaliwa kwa ndoa yanasibishwa na babake na yule atakayezaliwa kwa uzinifu bado yanasibishwa na babake? Tofauti kwa wapi baina ya ndoa na uzinifu?
Hapo nitakuwa na swali gumu sana
Utakuwa na swali gumu.
kwenye kichwa changu.
Haya, sasa ili usifikie kwa swali gumu ambao kwamba uende usipate jibu lake, mimi nitakuja kukwambia kwa nini huyu mtoto ananasibishwa na mamake lakini anasibishwa na babake, hasa kwa upande wa zinaa. Hii chupa ni ya maji, si ndio?
Naam.
Mimi nichukue hapa nitie maji, alafu yule atie kahawa, alafu mwingine atie juice, sawa, na mwingine atie kitu chengine. Hivi hii chupa ikikamilika maji yote hapo, tunaweza kila mmoja kuchukua kitu chake. Mimi wa kahawa nichukue kahawa yangu na wewe wa maji uchukue maji yako?
Haiwezekani.
Haiwezekani, si ndio? Hii ni kwa mfano mwanamke ambaye kwamba ni mzinifu, huwa kila mume yuamwaga maji yake katika kizazi cha yule mwanamke. Ndio maana mtoto anayepatikana mara nyingi ananasibishwa na mamake, kwa sababu inajulikana tumbo litakalombeba yule mtoto ni tumbo moja peke yake. Lakini kitendo kilichofanyika katika utupu wa yule mama ni kitendo cha watu tofauti. Sasa ndo maana yule mtoto ananasibishwa moja kwa moja kwa mamake, wala anasibishwa kwa babake.
Tuko pamoja? Na kile kitendo kilichofanyika, mtoto hana hatia wala hana kosa. Mtoto yuko pale pale, yeye hana makosa wala hawezi nasibishwa kosa la babake ama mamake mtoto. Wanaosema kwamba mtoto ni wa haramu wamekosea, kitendo ndo cha haramu, lakini mtoto si wa haramu. Tuko pamoja mpaka hapo? Ama kadhia, kwa nini yeye asirithishwe kwa babake, yuarithi kwa mama? Hii kitu inayoitwa mirathi si kitu iliyobuniwa na watu, ni kitu ambacho kwamba imeletwa kwa mikakati kutoka kwa Mungu. Sawa? Na maadamu imeletwa kutoka kwa Mungu, mpaka kile kipimo cha huyu atarithi kiasi gani na huyu atarithi kiasi gani, pia si watu waliotoa, ni Mungu mwenyewe katoa. Sasa tukija katika vitabu tutafute kipimo cha huyu mtoto atarithi vipi, hakipatikani. Na bimaana kikiwa hakipatikani, hakuna njia ya kulazimisha huyu mtoto arithi, kwa sababu tayari kipimo hakipatikani, na hatuwezi buni kwa akili yetu tupime tuseme tutampatia kipimo hichi, kwa sababu kitu inayoitwa mirathi ni kitu ambacho kwamba Mungu mwenyewe katuganyia, lakini bado tutagombana, hatutaki kufuata kigawanyo cha Mungu. Sasa lau hii ingekuwa hata yule mtoto wako unamzaa kwa njia ya halali hajaganyua na Mungu kiasi kinachotakiwa, pia yule ingekuwa yodhulumiwa. Maanake ikiwa mpaka saa hii kigawanyo kiko na huyo aliyepatikana kwa njia sahihi yokosa haki yake kwa baadhi ya watu, bila shaka kigawanyo kingekosekana, angezidi kukosa. Ndio maana Mungu akatawala masala ya mirathi, akaeleza ni kina nani wanarithi na akaeleza kiasi watakachorithi ni gani. Sasa kabla ya kuongelea je huyu arithi ama arithi, tutabidi tutafute je atafaa arithi kiasi gani, na tukikosa kiasi inamaanisha arithi.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.